Naam, jioni njema mtazamaji, ni wiki nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Natumai wikendi yako imekuwa njema, siku yako imekuwa njema, wiki yako imeanza vyema. Karibu sana, tuangazie sehemu yetu ya swala nyeti ambapo leo tungependa kuendeleza mjadala ambao tuliuanza juma lililopita, mjadala ambao unaambatana na masuala ya usawa wa jinsia. Wakumbuka siku ya Alhamisi wiki iliyopita, Rais aliongoza hafla ya uzinduzi wa ile inaitwa G7, vuguvugu la wanawake saba ambao ni magavana saba wa kike humo nchini, ambao dhamira yao ni kusukuma kuona kwamba kuna usawa katika uongozi na nyadhifa za uteuzi ilivyo kwenye katiba. Katiba imenakili kwamba lazima kuwe na usawa, kusiwe kwamba kuna jinsia moja ambayo ina zaidi ya thuluthi mbili ya uongozi. Je, unadhani hilo litaweza kutimia wakati huu? Tumeona aliyekuwa ama kiongozi wa ODM Raila Odinga vile vile amekabidhiwa hiyo ripoti. Kalonzo Musyoka kinara wa Wiper vile vile amekabidhiwa hiyo ripoti, na wote wameonyesha nia kwamba wataiunga mkono hiyo ripoti na mswada utakapowasilishwa bungeni kwamba watawashawishwa wale viongozi wanaoegemea mrengo wao kuiunga mkono. Wewe binafsi unadhani hilo litatimia? Una matumaini kwamba hilo litatimia, au unadhani ni kwa nini imekuwa vigumu kuafikia hiyo kanuni ya usawa wa jinsia katika uongozi na uteuzi? Kushiriki ni rahisi, tuelekezee hisia zako. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote, 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Nitakuwa nikisoma kauli zako baadaye kwenye mjadala huu. Nikutambulishe kwa wageni wetu ni George Kombe ambaye ni mwanachama wa ile kamati ambayo ilikuwa ikitathmini swala hili la usawa wa jinsia. Imevunjwa sasa kamati yenyewe au bado ipo?
Tumeongezewa muda kidogo, miezi ingine 6.
Utatueleza mmeongezewa muda kufanya nini.
Hiyo tutazungumza.
Na vile vile tuko naye Janet Anyango ambaye ni naibu mkurugenzi wa FIDA. FIDA mnafanya kazi gani?
Asante sana Zubeida. Kule FIDA tumefurahi sana kuweza kuwakilisha kina mama, kuweza kuelimiza wananchi kuhusu ile umuhimu wa kuweza kuwapatia kina mama nafasi ya uongozi, na kuna miradi mingi ambayo tumeweka tangu tuanze kuhusisha kina mama katika viongozi, na tunafurahi sana kuona kama idadi inaongezeka. Kwa hivyo hata kamati ya kina George pia tulifurahi kwamba mmoja wetu alikuwa ameshirikiana nao na kumekuwa na mazungumzo mengi. So bado tumefurahi kuwa tunaweza kuzungumza na kuweza kupeana maoni yetu na hisia zetu pia kulingana na kile ambacho tumesikia kutoka kwa kina mama. Kwa hivyo tumefurahi kuja hapa leo.
Na tutarudi utueleze mnapo, kwa sababu nyinyi ni mawakili wa kike, haswa mnapotangamana na wanawake au wanaofika kwenu kutafuta huduma, mojawapo ya vitu ambavyo wanavibua, changamoto wanazoibua ni gani?
Yes.
Tutarudi kwako tueleze George, kamati hii ilibuniwa na nani kwa kusudi gani?
Kamati hii ilibuniwa mwaka jana mwezi wa 8, na unakumbuka rais wetu kuna barua ambayo alituma pale bungeni kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anataka bunge wapitishe, na moja yao ilikuwa ni mambo ya thuluthi mbili. Na kamati hii ilibuniwa na waziri wa jinsia Mheshimiwa Aisha, na sababu kuu ya kuanzisha hii kamati ilikuwa ni kuleta formula ama mbinu ambayo itahakikisha kwamba yale maneno ya thuluthi mbili yameweza kutimilika pale bungeni, tukifahamu kwamba kufikia sasa bunge letu liko haliko sawia na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo kamati ilianzishwa na tulienda huko kwa nyanjani, tukakuwa na mikutano ya kujaribu kujua ni vipi tutakavyokuwa tutapata suluhu la hii swala. Kwa hivyo kufikia sasa ni kwamba tulipata ile mbinu ama ile njia ambayo tutaweza kutumia kuanzia sasa na hata miaka ijayo, kwamba tutaweza kupata suluhisho katika bunge letu na hata katika sio bunge tu peke yake, kwa sababu kulingana na katiba kifungu cha 81b kinazungumzia usawa, aina moja isipite thuluthi mbili ya ile nyingine ya jinsia. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo iko kwa katiba, lakini miaka 13 baada ya kupitisha katiba 2010 hiyo issue haijakuwa sorted out kufikia sasa. Ndio sababu tumekuja na hiyo formula tukitarajia kwamba pale bungeni wataweza kuipitisha pamoja na ile ya National Dialogue Committee, basi tuweze kupata zile namba ambazo zinahitajika.
Na Janet, kama FIDA mmeona mapungufu yamekuwa wapi? Udhaifu umekuwa wapi? Mbona hadi sasa takriban miaka 10, tunaelekea miaka 14 mwaka huu tangu kupitisha katiba bado hatujaweza kutimiza usawa.
Yeah.
Changamoto zimekuwa wapi, hata kupitia wale wanawake mnaozungumza nao mnapowapatia huduma za kisheria?
Ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo kina mama hupitia. Kile cha kwanza, katika sheria yetu ya Kenya tunakubaliwa kuungana na vyama ama pia kujitokeza kuwania viti kama yule mgombea ambaye ana chama. Lakini kile ambacho tumeona ni kwamba wale ambao wako katika vyama wako na ile nambari ya kuweza kusukuma mjadala yao, kusukuma kile ambacho wanahitaji kufanya. So unapata kwamba wanawake wengi pia wangetamani kuungana na chama na kuweza kuwakilishwa kupitia kwa chama tofauti. So tumegundua kwamba pale katika zile chama hawapewi zile nafasi za kuweza kuongoza, za kuweza kujitolea na kuonyesha umaarufu wao katika miradi mbalimbali hata kule nyumbani. Kweli Zubeda, utaona kwamba kuna kina mama wengi, wasichana wengi ambao wanafanya miradi mingi sana pale nyumbani, ambao wana kipao mingi, vipao na vipaji tofauti ambazo pia wanaweza leta kwenye meza. Huwa tunauliza tunaleta nini kwenye meza, but kile ambacho kinafanya hawawezi husishwa ni kwanza pengine hakuna ile financial muscle, hawana ile pesa mingi ya kuleta kwa party. Kuna hizi sheria zote ambazo zinasema kwamba hata party inafaa kuwa ndio inawapa tuseme zile pesa za kuweza kucampaign. So kwanza hawajapewa zile nafasi wengi wao, ndio kwa sababu unaona kuna kina mama ambao wanasema wacha tuanzishe vyama vyetu kama kina mama, basi tuone kama tutaweza pia kuonyesha zile talent zetu. Kuna hiyo nitasema pia kwamba kama FIDA huwa tunafanya udadisi kila wakati tunapokuwa na elections, na kina mama wanasema wanapojitokeza kuwania hivi viti watu wanapigwa vita vingi sana, na saizi vita vimeenda kiteknolojia. So kwa sasa tunafanya kazi sana na serikali na ili tuweze kuona ni vipi tutaweza kusupport kina mama hata kunapokuwa na uchaguzi, wasio kwamba wanaumizwa sana. Kingine pia niseme tu ni sisi pia kama wapigaji kura hatujaweza kuamini sana kina mama. Tumeona kwamba tangu mwaka 2010 kuna ile nambari ambazo zimeongezeka na ni pole pole sana. So tunazidi kufunza wale ambao wanapiga kura, tunawaambia tafadhali tuwapatie fursa kina mama, wale ambao wako na ulemavu, wale ambao wanatoka kwenye hizo communities ambao tunaita minority, tuwapatie fursa kwanza, tuwashikilie mkono, tuweze kuwapatia ile motisha waweze kujitokeza, kwa sababu mambo ya tuseme sasa kwamba wako qualified, hiyo siku hizi sio issue at all. Kina mama wamesoma, wana karatasi zao, wako na experience, so ni ile kuwapatia tu ile nafasi. Haya, kuhusiana na hii mambo ya thuluthi mbili, tutasema kwamba kwanza ni katiba imesema, sio sisi tunasukuma, tunasema kwamba tupatieni, kwamba tusiwe na ubaguzi wowote, tuwapatie kila mtu nafasi. Kwa hivyo nitasema sisi wenyewe kama parliament hatujakuwa na ile the willpower, the political goodwill ambao au wanakamati wanaita political goodwill. But kwa sasa kulingana na zile habari ambazo tumeona, kulingana na kile ambacho hata rais alisema juzi, tunaona kwamba tayari watu wanafurahia hii maneno na ni vizuri tuweze kuwafunza wananchi.
Naam.
Yeah.
Naam, George, vile vile mambo ambayo mliweza kuyabaini mlipokuwa mkizungumza na raia na wananchi kuhusiana na ni kwa nini takriban miaka 13 baadaye hatujaweza kuwafikia hiyo kanuni, wananchi wanasemaje? Mapungufu yamekuwa wapi?
Mapungufu yamekuwepo na baada ya 2010 kupitisha katiba, serikali ilipewa miaka 5 ya kuhakikisha kwamba wametekeleza hilo jukumu, na ilipofika tarehe 27 mwezi wa tatu 2015, hapo ndio ilikuwa makataa imefika mwisho, na pale koti ilipeana bunge siku 40 ya kuhakikisha kwamba wamekuja na hiyo formula ya kuimplement.
Na 40 days zikaisha, lakini kabla ziishe kuna bill ililetwa Duale 1 ililetwa pale bungeni, na wakati walienda kupiga kura ni kwamba quorum haikufika ya kupiga kura. So venye quorum haikufika ya kupiga kura, pale bungeni kuna kipengee katika katiba kipengee cha 261 kina wapea nafasi wabunge kwamba kama kuna kitu hakijatekelezwa basi wanaweza wakajiongeza muda, na walijiongeza muda wa mwaka mmoja kupitia ile katiba vile inavyosema pale, na wakajiongeza huo muda, lakini tena baadaye ikaisha, huo mwaka ukaisha. Na wakati mwaka ulipoisha, ikumbuke ilipofika 2017, the former Chief Justice Maraga alimadvise the rais, former President Uhuru Kenyatta kwamba dissolve the parliament kwa sababu it's unconstitutional, lakini ilienda hivi, na civil societies pia walienda bungeni, walienda kotini pia nao wakapewa ultimatum ya 60 days, 60 days ikaisha, hakuna kitu ilionekana. So imeonekana kwamba labda hakuja kuwa na ule njia mwafaka ambayo ilikuwa inaweza ikatumika kutimiliza hili, lakini pia nayo kulikuwa pale bungeni tuko na issue na wanasiasa pale bungeni, ilikuwa inachukulika kama haya ni mambo ya kina mama, haya ni mambo ambayo yataongeza gharama kwa maisha ya mwananchi. Acha mama aende huku kwa community, aende atete pia yeye aingie. Na nafikiria haya mambo mawili, kutokuwa na formula na pia namba ya pili kutokuwa na goodwill pale bungeni, ndio yamekuwa ni shida kidogo kutoweza kutimiza hizi.
Na ni kipi ambacho umeona kipya katika mjadala unaoendelea? Kwa sababu mara si mara, hata nyakati za uchaguzi utasikia mtu akisema haya, sisi tutaunga mkono akina mama na kadhalika. Nini ambacho ni kipya? Nini ambacho ni kigeni katika mjadala ambao unaoendelea? Kwa sababu awali ulisema kuna mengi ambayo yanatoa matumaini. Nini kipya? Kwa sababu wanasiasa ni wale wale tu, ahadi wanazozitoa ni zile zile tu. Ni kipi ambacho unaona ni tofauti katika mjadala wa sasa?
Kile ambacho kimependekezwa na kamati ni kwamba isipokuwa ile pesa ambao kina mama wanapewa ama wagombea wote wanapewa katika chama, kuwe na ile pesa ambayo inatolewa maalum ya kuweza kuwafunza kina mama wale ambao wanagombea wanao ulemavu ama wao ambao wako na special interest groups. Naona kwamba hivyo itasaidia ili tuweze kuwafanyia kile ambacho tunaita mentorship, tuweze kuwafunza, tuweze ili kukuwe na usawa, tuseme usawa. Kwangu ni kitu kigeni ambao kama FIDA sisi tumekuwa tukifanya in our small way tunasema kwa sababu tuna wale wafadhili ambao wameweza kusikiza kile ambacho kina mama wanasema tafadhali mtufunze mapema, mtusaidie, mtupatie vitu za kufanya campaign, kwa sababu wanaume wako mbele sana, wametushinda kwa vitu vingi. So kama itakuwa pendekezo wakati sheria itakapobadilishwa ili au special interest groups waweze kushikwa mkono in a way yenye inaonyesha inaweza kuwaweka in a level playing ground, itakuwa vizuri sana. Kwangu kwa sasa hakuna kitu geni sana, kwa sababu mambo ya kuongeza kama vile ambavyo vimefanyika county ni mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia kwa muda sasa. Na tulipokuwa hapa mara ya mwisho George alisema kwamba tumeshinda tukisema kwamba itakuwa gharama, na ukiangalia formula ambao wamefanya hakuna gharama haswa ambayo tunaongeza sana, ni vile tu sasa Wakenya waweze kujua hiyo hesabu itakuwa vipi. So sijasikia kitu geni sana. Juzi tu ndio rais aliposema kwamba watakuwa wanahakikisha kwamba kama rais ni mume basi naibu awe mke, ama gavana akiwa mke naibu awe mume. Hiyo basi itakuwa ni vizuri, kwa sababu hiyo sasa ndio tunaita hiyo goodwill. Tunasema kwamba wanasiasa wenyewe wamejitolea na wameunga huu mjadala mkono. So kwa hivyo kwa hayo tu ndio nitafurahia pia sasa.
Na George, haswa ni nini ambacho mmekipendekeza na kwa nini mmeongezewa miezi 6? Mmeona kuna udhaifu ambao umeonekana au kwa nini? Kwa sababu tayari tushaona mkimkabidhi kinara wa Azimio Raila Odinga ripoti, mlimkabidhi Kalonzo Musyoka vile vile.
Yeah.
Haswa mbona mkaongezewa huo muda? Na pendekezo haswa kubwa katika hiyo ripoti, pendekezo lenu ni gani?
Yeah. Kwanza kabisa kwa sababu ya kuongezwa muda ni kwamba ikumbukwe sisi wakati NADCO report Ilipotolewa ama ilipokuwa formed hiyo committee ya NADCO report, sisi tayari tulikuwa tumeanza.
Hebu waeleze wasiojua NADCO ni nini?
Wasiojua, kuna hii kamati ambayo iliteuliwa na upinzani na pia na serikali ili kuleta maridhiano katika nchi yetu ya Kenya, hasa baada ya tulipokuwa tumemaliza uchaguzi.
Naam.
So hiyo kamati ilipochaguliwa, kuna mambo matano ambao walikuwa wanaenda kujadili, na moja kati ya hayo matano ilikuwa ni hili jambo la 2/3. Lakini wakati sisi wao walipoanza, sisi tayari tulikuwa tumeanza mwezi wa 8 huko nyuma, na tulipoenda kukaa nao pale Bomas, kupitia kwa mwenyekiti wao walitupea go ahead, wakasema kwamba sasa nyinyi kwa sababu mmeteuliwa, nyinyi ni experts wa haya maneno, endeni na ile ripoti mtakayotuletea sisi tutaangalia na tutaadopt hiyo. Na ndio sababu sisi tukachukulia zile hatua, tuka engage na civil societies, tuka engage na community, tukafanya public participation, tukamaliza. Lakini ripoti yao walipeana mwezi wa 12 na sisi ikawa bado hatujamaliza yetu, kwa sababu lazima ufuatilie sheria vile inavyosema ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakuja kukupinga baadaye kwenda kotini kwamba sisi hatukuhusishwa na mambo kama hayo. Lakini tulihakikisha tunafuatilia. Lakini pia kwa kuongezwa muda ni kwa sababu kuna some other political key players ambayo lazima pia tusikie maoni yao, na mbali na kusikia maoni yao ni vizuri pia tuambie kile ambacho tumepata kama report. Na hatungeweza kuambia kama ilikuwa wakati wetu umeisha. Kwa sababu kwa mfano tulipoenda kwa Raila, kwa former Prime Minister Raila Odinga, already wakati ulikuwa umeisha. So hatungeweza kuenda kumuona, tunaenda kumuona kama nani na muda wetu umeisha. So ilikuwa lazima tuongezewe muda kidogo ili tuweze kuonana na hawa watu, tuweze kuwaelezea kile ambacho tumepata kama mbinu ambazo wananchi wameamua kwamba tunaweza tukapitia. Yeah.
Naam, na kisha mbinu gani ambayo mmeona kwamba ndio mwafaka ili wananchi wanaosikiza watuambie kama ni kweli ilitoka kwao ama ni nyinyi mmebuni?
Ilitoka kwao.
Hasa ni mbinu gani mmeona kwamba inaweza kufaa katika kusuluhisha swala hili?
Hii mbinu ambayo sisi tumekuja nayo kama kamati si ngeni kwa Wakenya, kwa sababu wakati wa mwaka 2010 walipoenda kupiga kura tulileta devolved units, the county government, na katika hizo serikali za kaunti za gatuzi kuna sheria pale ambayo inasimamia vile bunge inastahili kukua, ambayo hiyo sheria iko katika ya kifungu cha 177 iko pale B, inasema wazi kwamba baada ya uchaguzi basi IEBC wataangalia vile bunge liko, na wakishamaliza wakiona kwamba kuna jinsia moja iko nyingi ya ile nyingine, basi watarudi kwa vyama na wawaambie kwamba sasa nyinyi tuongezeni watu ama tuongezeni either ni wamama ama ni wababa ambao tungeweza basi wafike hiyo thuluthi mbili. So hiyo ni kitu ambayo tayari iko kwa katiba na ishatumika na imefanya kazi kwa sasa zaidi ya miaka 10 na karibu uchaguzi mara tatu sasa kufikia from 2010 mpaka sasa. Na ukienda pale Senate na National Assembly ni kwamba ile sheria ambayo inatumika pale imefunga zile numbers, imezifunga kwamba wale watakaochaguliwa ni hao hao, whether wamepita wale wengine ama hawajapita wengine, wao ndo wako pale. Kwa mfano pale National Assembly tunaenda kupiga kura kwa 290 constituencies. So hiyo article 97 imefunga hiyo namba hapo kwamba ni 290. Whether kuna jinsia moja imepita nyingine ama kuna moja haijapita nyingine, hamwezi fanya chochote, hiyo imefungwa. Na mkienda pale article 98 ambayo pia inasimamia pale Senate, pia nayo imefunga kwamba mkishachagua 47 basi haina shida kama jinsia moja iko zaidi ya thuluthi mbili, hamwezi fanya chochote kwa sababu hiyo imefunga. Ndio sababu tukaleta hii sheria kwamba mbona tusirudi basi pale, kwa sababu tukiacha venye ilivyo 97 98 kwamba imefunga, tutakuwa tumeviolate ile sheria ya article 81B kwamba one gender haiwezi kuwa zaidi ya thuluthi mbili. Na kufuatia hiyo ndio inabidi sasa turudi pale County Assembly tuchukue ile article 177, ile sheria ambayo inaruhusu kwamba tunaweza tukaongeza ili tukupitisha, tuiweze tuje tuifungue pale 97 and 98, tuziweke pale as 97 1 and 98 1, kwamba after election tukishamaliza uchaguzi basi tutaangalia ni jinsia gani ambayo iko zaidi ya ile nyingine, basi turudi Registrar of Political Parties arudi Kule kwa vyama na waambie sasa hawa ndio ambao tunahitaji kuingia, aidha ni wanawake ama ni wanaume, so vyama viweze kuleta ili tuweze kufikisha ile thuluthi mbili ambayo inahitajika.
Na waletwa kupitia nomination ama wataletwa vipi kusawazisha hiyo kupitia Na unadhani, Janet, hiyo ndio suluhu itasaidia, huo mkakati utasaidia kwamba endapo hatutatimiza kupitia vile katiba imenakili, tupitie mbinu za nomination, kwa sababu kuna nafasi za nomination ambazo zipo.
Wataletwa kupitia nomination. Nomination ile. Yeah.
Kwa hivyo ni kwamba mnapendekeza kwamba iongezwe hiyo idadi iongezwe. Unadhani huo ndio mkakati ambao unastahili kutimiza hiyo kanuni?
Okay. Zubeda, ningesema kwamba kwangu ni itakuwa vizuri sana kwa sababu tangu mwaka wa 2010 tulipopitisha katiba hadi sasa imekuwa muda sana hatujaweza kutekeleza kile ambacho tuliahidi wananchi walipokuwa wakipitisha katiba. So kumekuwa kukifanyika hivyo pale kaunti, hatujakuwa na shida yoyote. Kumekuwa na maendeleo sana tunapoweza kupata kina mama wale wanakuja kuwakilisha interest tofauti. Kwa hivyo kwangu ni kuwapa chance tuwapatie nafasi tuweze kujaza hizo numbers kwanza ili tuweze kuona. Unajua Wakenya tunapenda kuogopa kujaribu kufanya kitu, tuko na uoga mingi ya kuweza kujaribu pendekezo. Kwa sasa tumeshaambiwa kwamba hiyo wage bill ambayo tulikuwa tunaogopa haitakuwa affected. So sioni tena nini inaweza kutuogopesha, kwa sababu tukiangalia kwamba tangu tuanze bunge miaka zilizopita, tangu 63 hadi sasa, nambari zimekuwa zikiongezeka na kweli kumekuwa na vitu tofauti ambavyo zimepitishwa, sheria zimepitishwa mingi, zimeweza kwa sababu ukiuliza kila mbunge atakwambia yeye ako na shughuli tatu tu pale bungeni: kuweza kuwakilisha watu wake, kuweza kupitisha sheria na kuweza kuangalia kwamba executive wanafanya nini, hiyo oversight. So tukiwa na watu wengi kwangu itakuwa ni vizuri kwa sababu kupitia kwa tofauti na chama kuna zile kamati mingi pia ambazo wako nazo pale bungeni ambazo wanafanya kazi tofauti, so itaendeleza tu utenda kazi. Kwa sasa tutafurahi tukisema kwamba ni kweli kwamba wanawake ndio wako. Hatujui kwamba pengine tunapokuwa tukipiga kura 27 itakuwa sasa tunaongeza wanaume, so tuwapatie tu nafasi.
Lakini kuna swala labda ndio tutakuja kuangazia itagharimu mtozo wa ushuru pesa ngapi, lakini kuna yule labda atauliza mbona tusihakikishe kwa zile ambazo tumepewa, namba ambazo tumepewa na katiba, kama ni 290 iwe hivyo bila kuongeza idadi, tuhakikishe tu kwa zile 290 tunahakikisha kwamba tunatimiza. Vyama vya siasa kwa sababu vimedhihirishania, vihakikishe kwamba vinatimiza kupitia hizo namba badala ya kuongeza, kwa sababu kama sijasahau mlikuwa mkipendekeza kwamba ikiwa ni sasa kipindi hiki cha sasa itahitaji nomination ya zaidi ya watu 50, walikuwa ni 53.
53.
Mbona tuongeze kupitia nomination 53 badala ya kuhakikisha vyama vya siasa vinatimiza kwa zile namba ambazo zipo?
Hiyo inawezekana, na tukiangalia katika wale wabunge ambao constituency ambao tuko nazo katika nchi yetu 290, tunahitaji wabunge 67 wa kuchaguliwa wa kike. Hiyo bunge itakuwa iko sawa, haina haja ya kwenda kunominate tena. So 2027 kama Wakenya hawataki kufanya nomination, tuhakikishe wale ambao tunawachagua, tunachagua wamama 67 out of the 290, hakutakuwa na nomination. Lakini hii pia itafanyika ikiwa kutakuwa na compliance. Compliance itakuja hapa upande wa vyama, kwa sababu ikiwa political party list zitakuja na zimecomply na 2/3, basi inamaanisha kuna mama wengi ambao watakuwa wamepewa nafasi za kuchaguliwa mashinani. Kwa hivyo huenda hii namba ya 67 tukaifikisha. Lakini ikiwa list ya, kwa mfano tu, list ya chama tuseme ya UDA imekuja na wamama ni kidogo, sasa una expect vipi wachaguliwe kama wenyewe ni wachache? Lakini kama imekuja imecomply hiyo list yenyewe, tuna uhakika kwamba baada ya uchaguzi wa 2027 tunaweza tukawa tumepata wamama 67 ambao wamechaguliwa na itakuwa hakuna haja ya nomination.
Ongeza.
Ama wasipoteuliwa na vyama vya siasa waingie kama wagombea huru basi.
So shida iko katika vyama vya kisiasa. Ikiwa watakubali Kwamba sasa sisi katika list tumepeleka imehitimiza ile 2/3 inayohitajika.
Mm.
Tuna hakika kwamba hii namba ambayo tunasema sasa tunominate itapungua ama inaweza kuwa haitakuweko kabisa, kwa sababu tunahitaji namba kidogo sana.
Mm. Mm.
Either one way tupate wababa 67 wachaguliwe nchi nzima na ile namba nyingine ikuwe ya wamama, haina haja ya kufanya nomination.
Mm. Mm.
Ama tuchaguliwe wamama 67 na ile idadi nyingine wakuwe wababa, haina haja ya nomination ambayo itafanywa.
Mm.
Kwa hivyo tunangojea ama tunataka pia kubadilisha the Political Parties Act kwamba wakati wakipeleka list zao kwa IEBC zihakikishe zimecomply with the 2/3.
Mm. Mm.
Ikiwa imecomply, tuko na uhakika kwamba tutaweza kufikisha ile idadi ambayo inahitajika na hatutaweza kukua na hiyo sio lazima tu ifanyike kwa National Assembly na Senate, hata kule County Assembly. Ikiwa vyama vitapeleka idadi ama vitapeleka listi zao zilikuwa zimecomply na 2/3, tuna uhakika kwamba kuna jenda moja ambayo itachagua itafikisha ile 2/3 ambayo inahitajika. Hapo ndio shida iko.
Mm. Na binafsi unadhani wanawake wamehamasishwa kutosha kujua uwezo wao? Kwa sababu katika ule mjadala ambao kuna majadiliano tulikuwa nayo na Bi Aisha Juma juma lililopita, ambapo walisema kwamba ndiyo sheria inasema angalau 30% ya zile nafasi kandarasi zinazotolewa ziwaendee kina mama na watu walio na ulemavu na kadhalika, lakini hawaoni ile 70%. Wao wanaona 30% ambayo wametengewa, hawajui kwamba wana uwezo wa kufikia ile 70%.
Yes,
Je, wanawake katika jamii, kuzingatia pia changamoto ambazo umezitaja za kitamaduni, kwamba kuna wengi hawaamini kwamba mwanamke anaweza kuongoza na kadhalika, kuna wale wanaona kwamba mwanamke kazi yake ni jikoni na kadhalika. Je, mwanamke wa Kenya sasa hivi amehamasishwa kutosha kujua nafasi yake na kujua anachoweza kufanya na kujua uwezo wake hasa katika nafasi za uongozi, kando na kuzungumza hata kuhusu vyama vya siasa?
Kweli nitasema kwamba kuna kazi mingi ambao imeenda kwa kuweza kuhamasisha akina mama, kuweza kuhamasisha jamii. Sisi kama FIDA, shirika ambapo mimi nafanya kazi, huwa tunahamasisha kina mama, vijana na hata jamii kutumia mtandao za redio, kwenda pale katika community forums. But nitakueleza kwamba sio wengi, hatujaweza kuwafikia wote. Na sisi hupenda kusema kwamba hiyo ni kazi ambayo haiwezi fanywa na FIDA peke yake, haiwezi fanywa na serikali peke yake, haiwezi fanywa na IEBC peke yake. Tunafaa kuja pamoja ili tuweze kuwafikia wale wengi kabisa. Lakini jinsi nilivyoeleza hapo awali, tunapokuwa tunafanya academy ya kuweza kufunza kina mama kuhusu uongozi, tunaona kwamba kuna kina mama wengi sana ambao wana ile uwezo wa kuweza kuwa viongozi. Wamepata tu changamoto pale katika hizo party, na kama FIDA pia tumesema tumefanya kazi na party mara mingi, tunawaita mikutano, tunawaambia kwamba ni vizuri hata katiba yenu iweze kuzingatia mambo ya usawa. Kuna katiba ya nchi pia, lakini bado kuna zile katiba za party, kwa sababu unajua party ziko na powers sana sana. Ukiangalia party zetu, uongozi wao huwa ni wanaume wengi tu ndio wako pale kipaumbele. Huku kwingine pia utapata kwamba kina mama wanapitia mambo mengi sana mengi sana ambazo zinaweza pia kuwavuta chini. Nimeongea kuhusu violence, apart from ile ambao wanapitia wakati wa kura, kuna ile ya nyumbani tu ya kila siku. Unapata nyumbani anakotoka huenda hana ile uwezo wa kuweza kumiliki, bado ndugu zake wanafikiri kwamba hana right, lakini katiba imesema katika kipengele cha 27 kwamba saizi kuna usawa, watoto wote wa marehemu wako sawa. So ila tu hiyo mafunzo haijawafikia wengi, lakini ningependa kusema kwamba tukiweza tu kuwafunza akina mama kuhusu haki zao kupitia zile forums tofauti ambazo nimetaja, wataweza kusimama pia ili waweze kutafuta nyadhifa za uongozi, kwa sababu kina mama wamesoma siku hizi, wengi wao wanaweza kuwakilisha Wanaweza pia kufanya zile kazi ambazo zinafanywa pale assembly. So ni kuwapatia tu nafasi, Zubeida, kuwapatia nafasi.
Naam, na unajua swala lingine ambalo labda halijakuwa likieleweka vyema, wengi wanadhania kwamba hii kanuni inalenga tu wanawake, na mmerejelea mara kadhaa hapa kwamba ni usawa wa jinsia ya kike ya kiume, sio wanawake peke yake, kwa sababu wengi hudhania sheria yenyewe ni ya wanawake.
Yeah. Ni wanawake. Tunaangazia wanawake sana kwa sababu ni wanawake ndio wako wachache.
Ndio wako wachache.
Yeah.
Na mtazamaji, wewe binafsi unadhani kipindi hiki kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 mambo yatakuwa yamebadilika? Kuna wimbo ulikuwa ukiimba, tunaona mambo yakibadilika.
Yabadilika, yabadilika kwa wema wako.
Haya, tuingie madukani, tutakuwa tukirejea na mengi zaidi. Nitasoma jumbe zako na kusihi usiende mbali.